Nielewa vizuri? Kama ni nyanya tunaziprocess na kutengeneza tomatoes, unatengeneza nini, unatengeneza nini? Yaani watu wanakuja kununua nini? Nyanya pale, kama ni Magata ni Magata. Kama ni viazi unalima viazi ni magunia na magunia, ndio tunavyolenga sisi. Kwa hiyo tukawashauri kwamba mje na mradi mmoja wa kimkakati. Bahati nzuri walipambana wakawa wamepata maeneo. Lakini kwa sababu sisi tuna wataalamu, tukawatuma wataalamu kwanza wakaenda wakaangalia udongo. Au wakatuletea majibu kwamba udongo uko sawa. Tukawatuma watu wa trekta kwa sababu sasa lazima tubadilike. Tunapotaka kulima kilimo cha mkakati huwezi kwenda kushika jembe. Sawa eh? Tukatuma watu wa trekta wakasema bwana pale panafikika. Sasa tukaja na wazo moja ambalo limetupiga, nafikiri Diana anafahamu, atakuwa kama amesahau. Tukaja na wazo tukamtuma mtaalamu wa maji. Wao walitueleza wana maji, lakini mfumo wa maji waliokuwa nao ulikuwa ni mfumo ule wa maji yale ya kusaidia jamii mle. Hayakuwepo yale maji ya kutoa pampu kuyapeleka kwenye mashamba yetu. Sawa. Yule mtaalamu akaenda, bahati nzuri wao wakampokea, akaenda akawashauri akasema bwana hapa hapafai kwa kilimo. Tulichokifanya tukawashauri sasa kwamba tunaziomba serikali za kijiji. Bahati nzuri naona mtendaji yupo sasa hivi, bahati mbaya hatuna uongozi wa kijiji. Nani, hatuna wale watenda wenye vitu wa vijiji. Lakini tunashukuru kule wametunga mkono sana ule uongozi wa kijiji. Kwa hiyo vijana wakahaa. Yaani tunaposema vijana muumize vichwa, wanaumiza vichwa. Wakaenda kwenye zile serikali za mitaa. Serikali za mitaa wakasema hapana, sisi tunawapa maeneo. Wakawapa maeneo, maeneo tumekwenda tukayakagua. Na sasa hivi kwa sababu tulikuwa na michakato, ni programs zinakwenda zinafuatana. Ile eneo tumeliona ni zuri kwa sababu sisi mawazo yetu ni kwanza tunatengeneza, tunataka vijana wawe na center. Na naomba bahati nzuri mtendaji yupo hapa. Tunakusudia vijana wawe na center. Kwa nini center? Center zile zinawasaidia wale vijana. Yaani kwa mfano unapoona Magata, ile si ni center? Ile ilianzishwa na watu eh? Sasa sisi tunataka kuona center ya nani? Tutaweka majengo. Kama Mungu atajalia, tunaweka majengo kushirikiana na nyinyi vijana. Yale majengo mnaweza mkaweka vitu vyenu. Mnauza hiki, mnauza hiki, mnauza hiki, mnauza hiki, na msichokuwa nacho kinatoka Ruhija, na Ruhija wanaleta huku na kule. Kwa hiyo sisi pale tunakuwepo, kuna kuwepo labda na sehemu ya kufanya mikutano, sehemu ya kuangalia kama hizo interneti, TV yenu iko pale, vijana wanakaa pale wanasaidia kuelewa dunia inavyotembea. Lakini wakati huo huo tumeanzisha hii kutoa hivi virote hivi. Tunataka vijana, kwa sababu dunia imeshatutaka tuwe hivi. Tunahitaji vijana wawe wanasoma vitu vya kimkakati vya kuwasaidia. Sawa eh? Kwa hiyo mimi ni nafikiri wenzangu nisije nikazimeza, ziko nyingi sana za kufundisha. Tunasema tunataka kuanzisha center. Tunahitaji mikutano ya kila mwezi, ambayo mikutano ile ya kila mwezi vijana huwa wanakutana kama hivi tunavyokutana leo. Sawa? Na vijana nyenyewe mnajichangishana. Sawa? Mnapika, uwe chigano naleta, uwe rufuma naleta, uelewa? Uwe kinani asiye kuwa nacho. Na yeye ni sehemu ya nyinyi kumfahamu kwamba huyu ni mtari wetu chokata. Hata kama mnakwenda kumsaidia, ndio mnapoanzia kwamba choka mnawahi tu wana hiki, atakuja naye na maji, atakuja na ndoo, atakuja anafanya nini. Lakini mkiungana mkawa pamoja, nafikiri mtakwenda kufanyaje? Umeelewa? Umesikia jamaa anazungumza masuala ya habari za kuchangishana. Mwanzo ni mgumu. Hapa mwanzoni ni lazima, umenielewa vizuri, kamchango lazima kawepo kwa sababu shughuli zenu hamwezi kuziendesha hivi hivi. Na hatuishi tu hapo hapo, tunahitaji tuone ile miradi inakwenda kwenye jamii. Sawa? Kwa mfano tunaposema tunaanzisha saruni. Sawa? Mzee yuko kijijini, mnajua hana kipato. Mnakwenda kumtoza pesa? Eh? Sio sawa. Kwa sababu ni miradi ya kijamii, lazima yule mzee afanyeje? Anyoe bure. Watoto wadogo wasiozalisha wale lazima muangalie. Sawa? Na watu wengine wasiokuwa na uwezo na mambo mengine. Kwa maana sasa tunahitaji kuona vijana mnabadilika, Na mnatoka kwenye vijiweni kusema sema maneno yasiyokuwa na maana, mnaingia kwenye mkakati, mnajiunganisha. Sasa sisi kule tutawapima. Sawa, tutawapima, tutakuja tuangalie nini kitakachofanyaje, kinachoweza kwa mnachokwenda nacho. Tutawashauri kama tulivyozungumza. Kwa mfano, samani namalizia, tunaposema ufugaji, nyinyi mnakuja mnasema kufuga. Sisi tukimaliza mkasema sisi tuna kuku watatu, tunakuja na mpango tena pia tunawauliza. Nafikiri wenzetu wamesahau. Hata ujengaji wa mabanda tumeshiriki. Tunakuta umelijenga vibaya, sijui unanielewa vizuri. Kwanza tunawaza, tunawauliza, mmewaza kufuga, mmewaza chakula mtakipata wapi? Ndio pale elimu zetu zinapokuja kuwafundisha namna ya kuchanganya chakula, kutumia miti. Kuna mashine sasa hivi tunakusudia kuzitafuta za ebyenge mwezi zinatumika katika chakula cha mifugo. Ezenge ibigogebi. Na mashine nafikiri tuko tunachakata. Sisi hatulali, tunahangaika kutafuta namna ya kurahisisha chakula kile. Yaani kutumia hizi rasilimali tulizonazo zikawanufaisha jamii inayotuzunguka. Sawa? Na vile vitu vingine. Kwa hiyo nafikiri tukishamaliza tu kusema kwamba tunafuga, hatuleti tu mifugo. Tunakuja sasa tunamtuma afisa wetu huyu hapo. Atakuja angalie, atauliza maswali, yeye atatuandikia ripoti, anatuletea, anasema bwana, hawa watu nimegundua wanahitaji kufuga. Kwa sababu unaweza ukasema niwasaidie kuku 50, watakula nini? Wao uwezo wao ulikuwa ni kuku watatu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunawasaidia na kuongeza ile pamoja na zile zingine shughuli zingine zinazofuata kama chakula, kama utengenezaji wa chakula, ufugaji salama na mabanda na mambo mengine ya elimu. Lakini sisi tunajiita ni chuo kikuu kinachofanyaje? Kinachotembea. Baada ya kuyasema hayo, nafikiri nisimalize, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Nimkaribishe Joveness Barongo ambaye ni afisa vijana aje azungumze na vijana wake. Karibu sana.